Siku hii ya leo tutazungumzia vitu viwili ambavyo vimekuwa ni tatizo kwenye mitaa yetu. Swala la kwanza ni swala la mifuko ya plastiki. Mifuko, serikali ilishatoa maelekezo, ilishatoa makatazo, na tuna kanuni na tuna sheria mbalimbali ambazo zipo zinasimamia eneo hili la mifuko ya plastiki. Lakini wenyewe mtakuwa mashahidi. Tumeona sasa mifuko ya plastiki imeanza kurudi polepole, imeanza kurudi kinyemela nyemela, na inachukua namna ya aina tofauti tofauti, na ipo mifuko ya aina tofauti tofauti. Sasa kwenye mkutano ule tulipitishwa na maelekezo yalitolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ambayo sisi wasaidizi wake tunapaswa kuyasimamia maelekezo haya ya mkuu wetu wa mkoa na kuyashusha kwenye ngazi zile za wenzetu wa kwenye masoko na maeneo mengine ambako mifuko hii pengine ndio inazalishwa, ambako mifuko hii ndio inatumika. Maana kutumika kwake kwa sehemu kubwa ni maeneo ya masokoni tunafungia. Na mimi mwenyewe ni shahidi kwa sababu napita kwenye masoko huko. Masoko yetu yote nimeshapita. Evervesco hapa nimeenda, Tandale pale nimeenda, soko lile la Tegeta Nyuki nimeenda, Bunju pale. Kwa hiyo masoko yote nayajua na nimeshuhudia mifuko hii ya aina tofauti tofauti ikitumiwa kwa kufungishia bidhaa za aina mbalimbali. Sasa maelekezo ya serikali ya mkoa na sisi pia maelekezo ni ya kwetu kama wilaya ni kwamba mifuko yote ya plastiki haikubaliki kwenye mazingira yetu. Haikubaliki kwa sababu madhara yake ni makubwa. Ni makubwa kwenye ardhi, makubwa yanapokuwa yanapozagaa kwenye maeneo yetu. Kwa sababu kuna mifugo ambayo wengine wanalambalamba hiyo mifuko, mingine tunabebea vyakula tena ikiwa ya moto, na kikubwa zaidi mifuko hii uteketezaji wake ni mgumu sana. Sasa maelekezo yaliyopo ni kwamba itakapofika tarehe 1 mwezi wa 5, tarehe 1 mwezi wa 5, na leo ni tarehe 19, maana yake tuna siku kama 10 hivi, 11 tu ya wale wote wenye mifuko, iwe nyumbani, iwe sehemu pale ya store, iwe sehemu yoyote ile, uweke utaratibu wa kuiangamiza na kuimaliza kabisa hiyo mifuko. Na itakapofika tarehe 1 mwezi wa 5, tusikute mifuko yoyote ya plastiki ambayo inayokatazwa na TBS ikaenda sokoni, ikaenda maeneo yoyote ile. Tutahakikisha tutasimamia sheria, na katika kusimamia huko ni wajibu sio wa mtu mmoja, ni wa sisi wote tuliokuwepo hapa. Kuitana hapa kwetu hatujaitana kwa bahati mbaya. Wilaya hii ina watu 900,000 hivi na kitu, lakini kuna watu ambao ndio tuna mamlaka, tuna wajibu wa kusimamia kuhakikisha eneo la mazingira hasa la mifuko ya plastiki kwenye maeneo yetu tunaenda tunaikomesha, kwa sababu madhara yake ni makubwa kama tutaacha iendelee kutumika kwenye maeneo yetu. Ni maelekezo ya serikali yetu ya mkoa na ambayo ni mazuri, ambayo tunapaswa kuyasimamia kuhakikisha mifuko ya plastiki haizalishwi, mifuko ya plastiki haitumiki, na wale wote kwa mujibu wa sheria, anayezalisha ana faini zake na ana vifungu vyake, anayetumia pia sheria inazungumzia hivyo, ingawaje vinatofautiana tofautiana kidogo. Lakini eneo la pili ambalo ni la muhimu sana na imekuwa ni kero kwenye maeneo yetu, na katika kipindi ambacho mimi niko kwenye wilaya hii ya Kinondoni, kero zinazokuja pale kwa ofisi na pengine zinakuja kwa mstahiki meya hapa, kwa mkurugenzi, kwa wenyeviti wetu wa mitaa, kwa watendaji wetu wa kata, ni kero kubwa pia ya uchafuzi wa kimazingira inayotokana na kelele. Kelele. Kelele, watu wanapita na vitu hapa na matangazo yenye kelele kubwa.
Kelele zinapigwa kwenye mabaa, kelele zinapigwa kwenye nyumba zetu za ibada, kelele. Sasa serikali ilitengeneza sheria, ikatengeneza na kanuni kwamba ni wakati gani kelele ziwe za namna gani na wakati gani ziwe za namna gani. Wakati wa mchana kuna kiwango chake cha kipimo cha sauti cha kelele, na nyakati za usiku kuna kipimo chake. Tutampata hapa mwenzetu wa mazingira baada ya mimi kufungua mkutano huu, atatupitisha kwenye ile eneo la kelele, kwa maana ni viwango gani ambavyo vinatakiwa. Lakini tukubaliane wote kwamba tuna changamoto kubwa ya kelele kwenye maeneo yetu. Kelele zinapigwa, kingine wanaita kirioko, kitu kama hicho, karaoke. Kuna hiyo wanaita karaoke, inapigwa mpaka asubuhi na miziki mingine hiyo. Sasa inapigwa kwenye maeneo ambayo hatuzingatii kama hapa kuna mgonjwa, kuna mama amejifungua, kuna watoto wadogo wako hapa. Imekuwa ni chaos kabisa kabisa kwenye maeneo yetu, na tusipochukua hatua, kelele hizo zitatusumbua zaidi na zitakuwa zinaongezeka. Lazima tukubaliane, kuna taratibu ambazo wote kwa pamoja lazima tuzizingatie ili maisha yaweze kuwa mazuri kwa kila mmoja aweze kuzifurahia. Hatuwezi tukaruhusu kelele zinapigwa hapa mchana kutwa, zinapigwa hapa usiku kucha, alafu tukakaa tunaangalia. Lakini tuna wenzetu pia wenye viwanda, maana kuna kelele zinazotoka kwenye mabaa, zinazotoka kwenye klabu mbalimbali, lakini zipo kelele zinazosababishwa na viwanda ambavyo vipo. Tunavithamini na tunapenda sana viwanda viwepo maeneo yetu haya, lakini lazima viwanda hivyo vizingatie mahitaji ya watu wengine wanaozunguka kwenye kiwanda hicho. Kuna viwanda vya kutengeneza matofali, tuna viwanda vya welding, vinaweza vikakaa hapo vikapiga kelele usiku kucha. Lazima pia hizi tukubaliane na jukumu hilo la kuhakikisha tunaweka huo utaratibu mzuri la kuhakikisha tunachukua hatua kwa yeyote ambayo anaenda kinyume. Si la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa peke yake, sio la wenzetu wa NEMC peke yake, sio la mstahiki hapa, sio la mkurugenzi hapa peke yake, sio la DC peke yake, kwa sababu yanatokea kwenye maeneo yote ya wilaya yetu, yapo kwenye mitaa yetu. Ni wajibu wetu sisi wote, na hapa tuna wajumbe, tuna wenyeviti wa kamati zile za usalama kwenye mitaa, kwenye kata. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunachukua hatua kwa yoyote yule anayeenda kinyume cha sheria na taratibu ambazo zipo, ili tuwe na uwiano, na kwa sababu tunategemeana, hatuwezi tukamwacha mtu mmoja anapiga kelele hapa, anapiga kelele mtaa mzima, wanapiga kelele kwenye maeneo haya kiasi kwamba kila mtu anaona ni chukizo. Haiwezekani hata kidogo. Lazima tuchukue hatua, na hatua yetu tuchukue kuanzia kule kwenye mitaa. Na wakati ukitaka kuchukua hatua ni rahisi tu wewe kuwa katikati, kwamba utaratibu unasemaje, sheria zinasemaje. Na tulikubaliana na wenzetu wa NEMC kwamba zile sheria zote, kanuni na taratibu zitateremshwa kwenye ngazi hadi za mitaa, ili kila mmoja aweze kujua, kwa sababu zimeelezea wajibu wa wenzetu wa NEMC, wajibu wa wilaya, wajibu wa kata, wajibu wa kwenye mitaa, ili kila mtu atekeleze wajibu wake ule. Na tukifanya hivyo, kelele kwenye mitaa yetu zitaisha, mifuko ya plastiki kwenye mitaa yetu hii itaisha, na mazingira yetu yatakuwa vizuri kabisa. Changamoto pia ya uharibifu wa mazingira kwa uchimbaji wa mchanga holela. Tunafahamu kupitia wenzetu wa bonde, kupitia wenzetu wa NEMC na kupitia ofisi za serikali, tuna utaratibu ambao umewekwa na mwongozo mahususi wa kuanzisha vikundi ambavyo vinasafisha mito, vinafanya trimming ili maji yaweze kupita kiurahisi yasisambae kwenda kwa watu. Lakini yapo maeneo mengine vikundi vinaweza kuwa havifanyi kazi yake vizuri, lakini baadhi ya maeneo uchimbaji wa mchanga umekuwa ni holela kiasi kwamba unaleta hatari kubwa kwenye maeneo yetu. Mimi niombe pamoja na haya mahususi yaliyotukusanyisha leo, kuzuia kelele kwenye maeneo yetu, kuweka utaratibu mzuri, na pamoja na kupiga marufuku ya mifuko ya plastiki isiyoruhusiwa Kwenye maeneo yetu tuna shida hiyo ya uchimbaji mchanga holela. Tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Suleiman Jafo, tulienda kule Mto Mpiji kwenye kata ya Mbweni. Wenzetu wa Mbweni mnaweza kuwa mashahidi, ni shida kubwa kule imetokea. Watu wanachimba wanachimba mpaka wanatengeneza mto. Uharibifu wa mazingira ni mkubwa kabisa maeneo yale. Lakini pia juzi nilikwenda kwenye kata ya Wazo, kuna mto mmoja huko pale, ukitoka tu hapa eneo la APTL kama unaenda Tegeta Korongo, mto huu uharibifu pia ni mkubwa kwenye mto ule na maeneo mengine hayo. Niwaombe sana wenye viti wetu wa mitaa na watendaji wa mitaa na wakata, tusimamie watu wasichimbe tu mtaro pale, wamechimba hapa, wamechimba mchanga hapa, wanachimba mchanga, wanaharibu mazingira hayo, na matokeo yake mvua kidogo tu ikinyesha maji yanasambaa kwenda kwa watu kwenye majumba, madhara yake ni makubwa. Tumeona wenzetu wa basi haya, tumeona baadhi ya maeneo ya Bunju, mvua tu kidogo ikinyesha maji yanasambaa vibaya sana, yanaingia kwenye majumba, yanaingia kwenye maeneo ya biashara, imekuwa tabu. Na kuna siku tulienda pale, tulikaa mpaka saa 6 usiku kuhakikisha tunashirikiana na wananchi kutoa maji yale kwa kutumia pampu za maji. Sasa shida kubwa ni watu wamejenga kiolela, wamejenga hadi kwenye mapito ya asili ya maji, watu wamechimba mchanga, matokeo yake ni sisi wenyewe. Sasa hatutamani kuona tena tunapokuwa na vifo ambavyo vinatokana na mafuriko, ni kwa sababu tu tumejenga kiolela, ni kwa sababu tumechimba mchanga sehemu ambayo haipaswi kuchimba mchanga. Tunapiga marufuku hiyo na tunatengeneza kikosi kazi mahususi ambacho kitapita kwenye kila eneo ili tuweze kuchukua hatua kwa yoyote ambayo anahusika na uchimbaji huo wa mchanga kwa maeneo yasiyoruhusiwa. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu wote kabisa, viongozi wangu wenye viti, viongozi wa mitaa wote, kwa maana ya watendaji na wakata, tusijihusishe na utoaji wa vibali holela kwenye maeneo yasiyohusika kwa uchimbaji wa mchanga. Hatutaangalia kitu kingine, kwa sababu madhara hayo ni makubwa na hatuwezi tukaendelea kukaa tukiona mazingira yakiendelea kuharibiwa. Kwa hiyo tusimamie mazingira yetu ili yawe salama zaidi, ili tuendelee kufanya shughuli zingine kwa mujibu wa taratibu.
Sasa hivi watu wamesahau, wamerudi kama utaratibu ulivyokuwa zamani. Ile mifuko ya plastiki zamani ilikuwa meusi, sasa hivi imebadilishwa, imekuwa meupe. Kwa hiyo unakwenda sokoni, watu wanaendelea kutumia ile mifuko kufungashia bidhaa mbalimbali. Sasa jambo hili tumesema halikubaliki. Tumepokea, tumefanya semina na watu wa NEMC, wametupa maelekezo, lakini tumefanya kikao na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo sisi kama halmashauri sasa, kwa kupitia usimamizi wa mkuu wa wilaya, tumekuja kujipanga kuhakikisha kwamba mifuko ile inatokomea. Na ndio maana leo tumewaita wenyeviti wa serikali za mitaa, tumewaita na madiwani wa kata zote. Kwa maana utekelezaji huu unakwenda kufanyika kwenye mitaa yetu 106 na kwenye kata zetu zote 20 pamoja na kwenye masoko. Mifuko mbadala iliyopendekezwa inafahamika. Ipo ya karatasi na ile mingine ambayo ina karatasi ni plastiki ngumu, sio ile plastiki laini. Kwa hiyo yule ambaye atakutwa na ile mifuko anaitumia, faini yake imeelezwa kabisa. Faini yake inaanzia ni shilingi milioni 2. Sasa kwa nini uingie kwenye hasara ya milioni 2? Faini ni milioni 2 pamoja na kifungo. Kwa hiyo tunawataka wafanyabiashara wote wanaotumia ile mifuko waachane, waende kwenye mifuko ambayo ilikwisha elekezwa, ambayo ni ile mifuko migumu pamoja na ya karatasi ambayo ilianza kutengenezwa, lakini wapo wengine hawataki kabisa kuitumia.
Kwa majina naitwa Asha George Voniatis, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mbezi Beach B. Maelekezo ambayo tumepokea leo, sisi kama viongozi tutahakikisha tunayafanyia kazi kwa kuyachukulia hatua, kwa sababu tukiangalia kuhusu swala la mifuko ya plastiki, hii imekuwa ikileta madhara makubwa sana. Kwanza kwenye uchafuzi wa mazingira, tukiangalia kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa akihamasisha usafi wa mazingira mara kwa mara, usafi wa Pendezesha Dar es Salaam, pamoja na usafi wote ambao unafanywa, lakini swala la mifuko limekuwa likiangusha usafi huu. Lakini tukija pia kwenye masuala mazima ya kelele, Kwa kweli yapo baadhi ya maeneo kelele zimekuwa zimepitiliza, lakini sisi kama viongozi kutokana na maelekezo ambayo tumepewa leo, ni waombe tu wafanyabiashara ambao mnafanya biashara za mabaa, mnafanya biashara za kwenye kumbi za sherehe, tuhakikishe kwamba tunafata sheria kwanza kwa muda na wakati ambao mmeelekezwa, lakini pia kwa kutumia maelekezo ya sauti ambayo pia yameelekezwa. Lakini pia wafanyabiashara wadogo wadogo ambao kwenye maduka mmeshapata maelekezo kuhusu vifungashio hivi ambavyo haviruhusiwi, na tumeambiwa mpaka tarehe 1 ni mwisho. Basi kila mmoja kwa wakati wake ahakikishe anafata sheria na maagizo ambayo yametolewa. Sisi kama viongozi tutahakikisha tunapita kwenye mitaa hiyo na kukomesha vifungashio hivi ambavyo vimepigwa marufuku katika mitaa yetu.
Kwa jina naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kawe Mzimuni, kata ya Kawe. Tuko kwenye zoezi la kupinga swala la mifuko kama tulivyoelekezwa na mkuu wa mkoa. Leo tumeelekezwa na DC kwenda kuhakikisha mitaa yetu inadhibiti mifuko. Sisi tumelipokea kama, mimi nimelipokea kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nitakwenda kuhakikisha nakaa na wananchi wangu, kwenda kuwasisitiza kuwa hichi kitu kimekatazwa na wahakikisha wakifanyi ili twende sawa, tusije tukasigana au tukapishana lugha, kwa sababu mimi naishi na wananchi wangu, na wananchi ili twende nao sawa lazima tusikilizane. Na imani swala hili likifika kwa wananchi, wananchi ni watiifu, watatekeleza, isipokuwa tu serikali yetu, viongozi wa juu waendelee kuhakikisha wanadhibiti viwanda vidogo vidogo, na pia kuhakikisha kama vipo basi tuhakikishe tunashirikishana wote kwa pamoja ili kulidhibiti, tusiweke matabaka. Kama maagizo yanavyotoka ndivyo twende tukafanye kwa pamoja, na uhakika tukishirikiana tutafanikiwa.